Ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea kutafakari katika nchi yetu ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu hapo Oktoba 29 mwaka 2025. Na ndugu yetu mwanasheria msomi huyu Boniface Anyisire Mwabukusi anatutafakarisha siku ya leo akitueleza katika ukurasa wake wa Facebook akihoji kwamba je, nchi yetu ina masela watupu? Akieleza kwamba je, kijiji chetu chote ni masela tu? Kimekosa wazee wenye hekima na hofu ya Mungu? Anasema kama kuna mtu yeyote hajakemea utekaji, hajakataa uonevu na uvunjwaji wa sheria na haki za binadamu ama haki za kiraia haswa unaofanywa na watekelezaji wa sheria, wala kukemea mateso ya uminywaji wa demokrasia kwa sasa, wala hajataka wala kutoa wito kuitishwa hoja ya wadau kukaa pamoja kupata mwafaka wa kitaifa, kupata namna bora ya kutoka kwenye mkwamo huu na kuamua kukaa kimya, basi akae kimya milele. Anasema atakapokuja baadaye akijitutumua kutaka kuleta suluhu tusimwamini tena. Anamaliza kwa kusema kama kuna yeyote mwenye nia ya kuliponya na kulileta taifa pamoja, wakati ni sasa, atoke sasa. Tunahitaji daktari bingwa wa kuliponya taifa, sio daktari bingwa wa kuchunguza kisa cha kifo cha taifa. BK Mwabukusi. Na baadhi ya wasomaji wake akiwemo Tanzanian Voice asema daktari bingwa ni Gen Z wa Tanzania wote kuingia barabarani na kuvuruga. Huyo ana jambo lake huyo. Na Nelson M Kamugisha anasema vaa viatu vya ndugu, jamaa, marafiki wa hawa watu wote. Kama bado moyo wako unapiga na bado damu yako inatiririka ndani ya mishipa, huwezi kukaa kimya kwenye taifa ambalo uhai wa mtu ni kama wa kuku. Yaani mtu mmoja anaweza kuamua tu kijingajinga, leo usiwepo na kesho tunaokota maiti yako au familia inasimulia ulivyochukuliwa na namna maninja au watu wenye gari la au namba hivyo. Leonard Cheyo anasema very true leader brother Boniface Anyisire Mwabukusi, kama taifa kuna hatari kubwa. Ukitaka kujua ugonjwa tulio nao ni pamoja na matukio yafuatayo. Jukwaa la Wanahabari Tanzania TEF walitoa tamko kulaani alichokisema Captain John Tesha, potelea mbali hata asipokuwa mwanajeshi. TEF ya Balile haijawahi kukemea kwa jasho na damu matukio ya kihalifu yanayoathiri jamii. Ni lini TEF ikapaza sauti juu ya watu kupotea, kupotezwa, matumizi ya nguvu na dola na kadhalika? Leo tunamshuhudia mwenyekiti wa jukwaa la Walidi yuko kila media, mpaka leo sijaelewa anatetea nini. Pili, mzee Joseph Butiku jana kabadili gia angani. Tatu, lipo kundi la Watanzania watukanaji Joseph Yona na wenzake, je tuwaite untouchable? Nne, media kubwa zote haziripoti madhira wayapatayo raia kuhusu kujiteka na kadhalika. Maoni ni mengi hapa mtazamaji, basi naomba niishie kukusomea haya machache katika ukurasa wa Boniface Anyisire Mwabukusi ambaye anahoji kwamba je, kijiji chetu chote ni masela tu? Kimekosa wazee wenye hekima na hofu ya Mungu? Karibu kwa maoni yako na uwe na wakati mwema.